Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Hamisa Mobetto. Hamisa bana, leo ni siku yake special akitimiza miaka kadhaa. Watu wanasema kwamba miaka 28, wengine wanasema miaka 29, wengine wanasema miaka 24, wengine wanasema miaka 25, lakini mimi nasema ni miaka 27 kwa sababu yeye na Tanasha Donna Oketch wanatofautiana mwaka mmoja. Tanasha ni miaka 26, basi hapa ni miaka 27. Japokuwa timu zake wanasema kwamba ana miaka 29 kwa sababu waliweza kuona pasipoti yake ya kusafiria akiwa na miaka 29. Kwa hiyo wanaishi na hilo kwamba Hamisa Mobetto ana miaka 29. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram tena ameweza kuposti picha nyingine, mwanamke mrembo kabisa, malikia huyu, malaika si malaika si malikia, napendeza sana ise. Mdada mmoja safi mzuri, mambo photoshoot kama yote, yani kila kukicha anakuja na kitu kipya. Hamisa ni mbunifu sana. Hamisa ni mbunifu. Mtamwiga lakini hamtaweza. Aliyepewa kapewa, huwezi kumbadilisha, huwezi kumnyang'anya yule aliyepewa. Yani aliyepewa kapewa, siku zote mtamwonea wivu tu, lakini yeye kwa sasa anawakimbiza, mnamchukia kina Juma Lokole na wengine wote. Wasoko akaja akaandika, ameposti hiyo picha na kuja kusema kwamba she is proof that you can walk through hell and still be an angel, kwamba amezipitisha Hamisa Mobetto kwamba yeye anaweza akatembea kuzimu lakini bado akaendelea kuwa malaika. Huyo ndo Hamisa Mobetto. Unaweza kutembea Jehanamu lakini bado akaendelea kubaki kuwa malaika. Huyo ni Hamisa Mobetto. She is proof that you can walk through hell and still be an angel. Hamisa Mobetto huyo anatuambia hivyo. Mashabiki zake kutoka pande zote za dunia na kila sehemu mjue hilo kwamba yeye japokuwa anapitia changamoto nyingi kutokana na kudharaulika, lakini bado ana shine, anaonekana ni bora kuliko wote. Huyu jamani, baada ya kusema hiyo akaja akamwambia mpiga picha aliyempiga, fundi wake anaitwa Bernard Atilio. Wigs ametoka kwa the Afrolist Rend One, dressed by Mobeto Stylish, ndio ameweza kumvalisha nguo hiyo safi iliyopendeza. Alafu fabric ni Luoluo fabric, hair ni certified Peliquas, alafu makeup ni Jojo TZ ndio ameweza kumpendezesha akapendeza hivyo. Hamisa Mobetto, our queen, Tanzanian queen, tunasema fahari yetu tunajivunia, fahari yetu tunajivunia. Huyu hapa anaitwa P-Boy Msafi, ni ndugu yake na Hamisa Mobetto, akaja kusema kwamba my love. Huyu hapa anaitwa Makorokocho 2016 akasema kwamba happy birthday my love. Huyu hapa anajiita Michelle akasema kwamba Tanzania queen. Akaweka alama ya moto, alafu akanyosha mikono akaweka love. Tena akaongeza nyingine akasema kwamba the queen. Lakini huyu hapa anajiita Mobeto to the top akaweka emoji ya love. Sara wa Harmonize, Sara_TZ akasema happy birthday my darling. Hamisa Mobetto akamjibu na kusema kwamba thank you sweetheart. Unaitwa Spy Tacha akasema happy birthday babe girl. Huyu akasema kwamba I love you too. Huyu anaitwa Spy Maraj akasema kwamba so fine, may your dreams come to pass. Huyu anajiita Eva akasema kwamba love you mommy. Huyu anajiita J Simba akasema kama una beef na huyu dada mbona utakoma tu mwaka huu, ni dozi juu ya dozi, yani nyie ni basi tu. Wewe anasema kwamba huyu anajiita Misalava akasema kwamba likes 850 ndani ya sekunde 50, halafu mtu anakuja analopoka tu asiyojua, anaongea eti Hamisa sio star. Acha pumbavu, Hamisa ni queen wetu. Huyu anajiita the finest Tami akasema kwamba ndio unaamua kupaa baby, happy birthday my love, tunakupenda sana, wakimbize. Huyu anajiita Sweet Sham 10 akasema kwamba happy birthday queen, we really love you. Huyu anasema Enos Biko akasema kwamba mtoto umedamshi sana, nakupenda Hamisa wangu. Hamisa kiboko, Hamisa ni wa moto. Hamisa ni kiboko, Hamisa ni wa moto. Huyu anajiita Reima akasema kwamba awe wewe ni maji. Huyu anajiita Hamisi 6757 akasema kwamba wewe ni hatari Mrs. Rick, tunakupenda sana. Huyu anajiita official Loy Model Kenya akasema kwamba so pretty, wanasema kwamba chagu. Huyu anajiita Zacha akasema kwamba safi Misa wetu. Ben Laden au Bin Laden Baro anasema kwamba Miss Tanzania tunakupenda, ni wewe peke yako kwa sasa, unatuwakilisha Watanzania vizuri kila siku.
Huyu anajiita Ayemurin akisema amen, the queen mama yetu, let them know and let them forget about you. Wewe sasa hivi ni wa kimataifa. Hassan Brozen official akisema kwamba so heri hapa ni so heri hapa ni gani Mondi ama wasema absolutely kabisa Salima huyu. Huyu mwingine anajiita nani? Anajiita Ivon akisema kwamba tupumzishe dada, tumeshakuelewa wewe ni queen wa Tanzania, kwa hiyo haina haja kuendelea kutupiga na kitu kizito dada. Huyu anajiita Orish Ablandis akisema kwamba I'm a photographer based in Morogoro. Okay, nakukaribisha Hamisa uje upige picha kwangu. Huyu anajiita jamani, ameandika matusi. Wanajiita Z Seri akisema kwamba absolutely true as my beautiful. Wanasema kwamba who need a bill paid this Xmas message I need. Okay? Wanasema kwamba jamani, wewe ni malkia wakimbizi, mashallah binti Hassani, yani wewe ndo kiboko. Hamisa Mobetto wewe ni kiboko. Wanasema kwamba beautiful my queen. Wanasema kwamba jamani, hivi Hamisa tumemkosea nini kwani? Anajiita Esther anasema kwamba dear Hamisa Mobetto, you are a queen. I do not let that crown slip from your head. Your crown is forever my lover. I love you, your majesty Shireen. Tunakupenda sana. Wanasema kwamba tunanunua jinsi za chakaa. Okay? Wanasema kwamba hivi ni mimi tu ndo imetokea kumpenda Hamisa au wanaume wote tuna hii kasoro? Wanajiita Senyorita Manyota 7 akasema kwamba only one Mobeto, hakuna mwingine. Wanasema kwamba walijua picha zimeisha za birthday party, lakini sisi tunakuja na kipya mpaka mtakubali show. Wanasema kwamba I want one friend from America for me. Huyo anajiita ni Nyonzima akisema kwamba happy birthday kipenzi chetu Mama D Mrs. Rick Rose, tunakupenda sana. Wanajiita Pierre the One akisema kwamba ukitaka kuoa mke mrembo tafutia msibani, huku Insta tutapigwa na kitu kizito. Wanasema kwamba hivi Zari yuko wapi jamani? Aliyemnyimaga kunde Mobeto kumbe amempunguzia vibinzi, amependeza shogangu ni hatari sana. Anaitwa Neina Love. Wanasema kwamba happy birthday my queen, Victoria Mwanzima huyu anakwambia happy birthday my queen. Wanasema kwamba happy birthday ni Maujanja underscore TZ. Wanasema kwamba pray my queen. Jamani, nawataja majina leo kidogo muende hewani, tunawapa ya time mara moja moja na nyinyi mjisikie. Wanasema kwamba anaitwa Kalivanila na akisema kwamba happy birthday Hamisa, me too, nakupenda sana kipenzi. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Hamisa Mobetto kwa ameposti picha hiyo safi kama imependeza na watu wakashusha comment zao za kutosha. Sasa tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi endapo Mola akijalia.